Jina langu naitwa Winnie T. Mataza. Winnie Mataza ndilo jina langu. Mimi ni mzaliwa wa Pwani, natokea kule sehemu za Mtwapa ndiko kwetu, ila naishi Shanzu. Nimezaliwa hapa Mombasa. Kipindi kile tulikuwa tunaishi hapa Kisauni, Mlaleo, ndiko nilikozaliwa. Na masomo yangu ya chekechea nilianzia pale VOK, kulikuwa kuna shule pale ya chekechea. Nikatoka VOK nikaingia Mlaleo Primary, nikaanza masomo yangu ya msingi Mlaleo Primary. Tukahama tukaelekea Mtwapa kipindi kile, nikaenda shule ya Kikambala Primary. Kikambala Primary ikawa ni mbali kiasi, nikahamishwa nikapelekwa Mtwapa Primary. Mtwapa Primary ndiko nilikoanza haswa mambo yangu ya mziki na uigizaji. Nikawa nimejoin club ya drama na music, tukawa tunacheza traditional dance, tunaenda mashindano. Nakumbuka tuliwahi fika hata kiwango cha national level nikiwa Mtwapa Primary. Ikawa Mtwapa Primary pia ni mbali kidogo na kwetu, nikaletwa Mtomondoni Primary, ndipo nilipomaliza masomo yangu ya msingi. Nikaelekea Shimba Hill Secondary School kwa masomo yangu ya upili. Na kule ndiko nilikobobea zaidi kwa uigizaji na uimbaji. Nikamaliza shule ya upili, nikaelekea pale TUM ama Mombasa Poly, nikawa ninasomea kozi ya pharmaceutical. Baadaye nikasomea BTCP pale Mtwapa na Pastor Livingstone Chiro na Paul Oleselel wakiwa ndio viongozi wa chuo cha BTCP ama Bible Training Center for the Pastors and Church Leaders. Nikamaliza pale, na kipindi kile ndipo nilipoanza sasa vizuri mambo yangu ya utunzi wa nyimbo. Ndipo nilipoanza kujua kutunga. Kwanza kwanza nilikuwa naota tu kama ndoto, sikuwa naelewa zaidi mambo na mziki. Nikawa nikisikia wimbo unaimbwa kipande kidogo kama mistari miwili mitatu, na rekodi ile, alafu ninakwama pale. Sikuwa naelewa kwamba nilitakiwa kuendeleza. Hadi baadaye nilivyojoin chuo cha Biblia nikaelewa na neno la Mungu, nikajua jinsi ya kutunga mistari vizuri kulingana na Biblia ama kulingana na neno la Mungu kiufasaha ama kisahihi. Na hapo ndipo nikajielewa sasa vizuri kwamba ninatakiwa niendeleze. Na kufunguliwa macho kwangu ni kujua kwamba ninatakiwa niendeleze. Nilimsikia Angela Chibalonza wakati huo akihojiwa kwenye redio, akasema kwamba yeye huwa anasikizishwa tu nyimbo kama sauti inamwimbia kwenye akili zake, alafu baadaye anaketi chini anaendeleza. Hapo ndipo nikafunguka akili, nikawa sasa naendeleza nyimbo zangu, zinakuwa sasa ni nyimbo kamili, sio tena vifupi fupi vile kama pambio. Nikawa naendeleza na nakamilisha wimbo mzima. Ndipo hapo akili zangu sasa zikawa zimefunguka. Mimi nilichagua mziki kwa sababu kwamba mziki ni kama wito ndani yangu. Ni kipaji ambacho kiko ndani yangu, na kazi ya mziki nilirithi tuseme, kwa sababu baba yangu mzazi ni mwanamziki. Alikuwa yeye akiimba sana nyimbo za bango, ni rafiki mkubwa wa Mzee Ngala. Kwa hivyo walikuwa wanaimba sana mziki wa bango. Mimi lakini kwa sababu ya kwamba nilikuwa nimeokoka na nimelelewa kanisani, Sunday school yote nimekuwa nikiimba, msukumo wangu mkubwa ukawa kwenye upande wa nyimbo za Injili. Kwa hivyo kwangu ni kipaji na ni wito. Mwenye alinichochea sana katika kupenda mziki, kwanza ni baba yangu. Baba yangu ndio alikuwa mwalimu wa kwanza kwangu katika kunifundisha. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile nilikuwa naimba, Nilikuwa nikisikia wanamuziki nawapenda kama kina Chibalonza. Nilikuwa nawasikia na waigiza nyimbo zao, lakini mara nimeenda off key, nimeenda off beat. Nilikuwa na tatizo sana hilo. Lakini baba yangu alikuwa mwalimu wangu mkubwa, ananiambia hapana, hapo umekosea, unatakiwa uende hivi, uingie hivi, uingie hivi, mpaka nikawa gwiji na mimi. Nikawa naimba vizuri sana, mpaka nikawa naimba na waigiza wanamuziki, naimba kama wao. Na kwa sasa hata kwa mfano nipewe nafasi ya kuchagua yule msanii ambaye napenda ningependa kufanya kazi naye. Kwa kweli mimi nimempenda Evelyn Wanjiru kwa sababu nyimbo zake zina inspire. Zinani inspire kiroho, zinanijenga katika maisha yangu ya roho, manake ni nyimbo zinazomtukuza Mungu, nyimbo zinazomwabudu Mungu. Na mimi kwa kweli napenda sana kuimba sifa na ibada kwa sababu najua pale inanisaidia kwamba naweza kudumu katika uwepo wa Mungu na ninakuwa na nguvu za kiroho. Kwa hivyo mimi napenda waimbaji ambao wanani-inspire katika maisha yangu ya rohoni. Pia waimbaji wengine ambao ningependa kufanya kazi nao, ningependa pia kufanya kazi na Gloria Muliro, pia nyimbo zake nazipenda. Kina Rose Muhando nyimbo zao nazipenda. Na waimbaji wenzangu wa chipkizi pia wapo. Kuna Esther Ziki, ni mwanamuziki mwenza, rafiki yangu ambaye nampenda pia. Kuna Danson Lipua, pia ni rafiki yangu mzuri sana nampenda na ni mwanamuziki mwenza. Pia tuna mpango wa kufanya kazi naye. Kwa hivyo ni wanamuziki wengi tu ambao tunaweza tukafanya kazi nao na kazi zao ni nzuri nazipenda. Kando na muziki, mimi ni mbiashara. Pia mimi nina kipaji cha ususi na urembo. Napenda sana mambo ya urembo, upambe, saloon. Nimefanya pia shughuli hizo. Alafu pia mimi napenda pia mambo ya kujitolea, kazi za kujitolea. Mara nyingi niko pale Shimo la Tewa Hospital, nafanya na wao upande wa maternity, na pia naendeleza pia masomo yangu ya pharmacy. Kwa hivyo mimi pia kwa upande mwingine ni medic. Miaka michache ijayo nitabobea zaidi katika mambo ya pharmaceutical. Katika maisha mimi ndoto zangu haswa ni kuona kwamba haswa hii huduma yangu ya uimbaji, kazi yangu ya kumsifu Mungu, ndio nataka ni ikuze zaidi, kwa sababu hiyo najua ni kazi ambayo ninaifanya hapa duniani na maisha ya baadaye katika umilele ni huduma ambayo haitaisha. Kazi zingine zote zitaisha hapa ulimwenguni, lakini hii ya kuimba ina extend mpaka kule mbinguni, nategemea bado nitaimba. Kwa hivyo hiyo ndio huduma ambayo ningependa niifanyie kazi zaidi sana, kwa sababu pia ni wito ndani yangu. Hiyo ndio kazi nataka kwa miaka ijayo niwe nime impact maisha ya wengi. Niwe kabla sijaondoka ulimwenguni humu, nataka niwe nimefikia maisha ya wengi katika kuhubiri injili kupitia uimbaji. Hapana, mimi sioni nikitoka kwenye gospel. Japo pia huwa napenda mziki wa bango. Pamoja kuwa mimi naimba gospel, huwa napenda mziki wa bango na mambo na patriotic songs. Mimi hutunga nyimbo za patriotic na pia huimba mziki wa bango. Kwa mfano niko na wimbo mmoja unaitwa Kalale Salama Lawi. Ni wimbo ambao ulinijia kipindi kile nilikuwa nimefiwa. Mume wangu alikuwa tumempoteza kaka yake mkubwa. Wimbo ukanijia wa bango, nikautunga na nikaurekodi wa bango. Nyimbo yangu ya kwanza, ninazo nyimbo za kwanza kutunga na nyimbo za kwanza kuimba ama kurekodi. Wimbo wangu wa kwanza kurekodi, kutunga, wimbo wangu wa kwanza kutunga sijaurekodi. Unaitwa Yesu Akupenda. Huo wimbo sijaurekodi. Lakini Ni wimbo ambazo ni moja ya zile za kwanza kwanza ambazo nimerekodi ni Utukufu, ambao unaimbwa utukufu na heshima ni zako ewe Bwana milele yote. Ni wimbo wa kuabudu na ni wimbo ninaopenda sana. Ila huo wimbo niliutunga mwanzo, ila kurekodi nimeurekodi karibuni tu mwaka jana. Umechukua miaka mingi sana kuja kuukamilisha hadi kurekodi. Niliukamilisha mwaka wa 2023 na niliuanza miaka hiyo ya 2008. Kwa hivyo ni wimbo ambao umechukua muda mrefu sana, lakini nishaurekodi sasa na ndizo nyimbo zangu za kwanza. Ila nyimbo zangu za kwanza kurekodi ni nyimbo kama Kuluhiro ni Yesu, Kifo cha Yesu Msalabani, kuna Njoni Kwangu. Nyimbo kadhaa nimezirekodi katika albamu ya kwanza. Kwa hivyo hizo ndio nasema ni nyimbo za kwanza kurekodi. Naam, niko na audio nyingi na pia niko na video kadhaa, lakini niko katika harakati ya kutoa video zingine. Kwa hivyo karibuni, mtarajie video moto moto kutoka kwangu, na kwa zile ambazo ziko pale tayari YouTube, hakikisha kwamba umezitizama na umesambazia wenzako pia wazitazame kwenye media, muzi request kila wakati unaposikiza media yako ambayo waipenda, kama ni radio station yoyote ile, unaweza kurequest nyimbo za Winnie Mataza na ukabarikiwa pamoja na wenzako, tukabarikiwa sote pamoja. Katika safari yangu ya mziki, kwanza safari yangu mziki haijakuwa rahisi vile, kwa sababu nimepita changamoto nyingi sana kwenye mziki. Na ni kwamba sikujitambua mapema kwamba mimi ni mwanamziki wa kama mwito. Mwanzo nilijua tu mimi ni mpenzi wa mziki, napenda mziki, naimba. Baadaye nikajajua kwamba naweza kutunga. Baada ya kujua kwamba naweza kutunga, ikanichukua muda kuweza kuingia katika studioni. Na nafikiri jambo ambalo ningetamani kwamba ningejijua mapema kwamba mimi ni mwanamuziki ambaye naweza kuwa mwanamuziki mtajika, kwa sababu sikutambua haraka. Ningetambua mapema kwamba mimi nina uwezo wa kuwa mwanamuziki na nikauchukulia huu muziki kama ni wito na kwamba ndio maisha yangu ya sasa hata baadaye, nafikiri ingekuwa bora zaidi, maana ingenisababisha kuanza kurekodi muziki wangu mapema. Kwa wanamuziki wanaochipuka, wanamuziki chipukizi, ningependa kuwaambia kwamba muziki ni kazi nzuri na ni kazi ambayo unaweza kuitegemea katika maisha. Kwa hiyo usidharau muziki, usidharau kipaji hichi, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba kipawa cha mtu humtengenezea njia hata kukaa na wafalme. Kwa hivyo kazi ya muziki ni kazi ambayo unafaa uiembrace kwa mapenzi yote na kwa juhudi zote. Kwenye muziki kuna changamoto, usife moyo. Jambo lingine kwa wanamuziki wanaokuja ni kwamba usife moyo, maana changamoto utazipata, utapingwa, utaibiwa mziki. Kuna wale ambao wako pale tu kukuibia mziki. Lakini ushauri wangu ni kwamba unapotoa nyimbo zako, kwanza hatua ya kwanza unafaa kuchukua ni kujiregister kwa Kenya Copyright Board. Hiyo itakupatia ulinzi na itakupatia kwamba nyimbo zako zitakuwa salama, utakuwa haki zako zimelindwa. Ukisha register unaweza sasa kuzisambaza kwenye mitandao mingine. Kwenye mitandao, mimi nipo kwenye mtandao wa Facebook, naitwa Winnie Alberts. Kwenye YouTube naitwa Winnie Mataza. Ukitype Winnie Mataza, Winnie ya double N I E W I N N I E, Winnie Mataza, Utanipata na nyimbo zangu zote utazipata pale na utabarikiwa. Ningependa kuishukuru EMTV kwa kunipatia mwaliko huu na nimefurahia. Ningependa kusema kwamba muzidi kuzionyesha nyimbo zangu na wanadamu wabarikiwe kupitia mziki wangu na huduma yenu ya pia kutu air katika TV yenu. Asante sana kwa mwaliko huu. Pia nataka kumtambua baba zangu wa kiroho ambao wamefanya kazi kubwa kunifikisha mahali hapa. Nataka kumtambua Pastor Livingstone Chiro akiwa pale Mtwapa. Nataka kumtambua baba yangu Pastor Chome Kazungu wa Gospel Revival Center pale Shanzu. Kuna Pastor Joshua Chome wa Pwani FM, Pastor Johnson Chome wa pale Gospel Revival Center, kanisa langu ambalo nashiriki, na washirika wote wa Gospel Revival Center na Divine Love pale Mtwapa. Napenda kuwaambia kwamba Mungu awabariki na muzidi kusikiliza mziki wangu. God bless you.